Mm, mm. Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chombo.
Hata mimi nimekumisi pia mpenzi wangu. Asante pia kwa ile hela ulionipa. Hapa nilipo ndo nahangaika kutoa mabando ya mizigo yangu. Hata hivyo huku mtandao unasumbua sana mpenzi wangu. Eh? Alo? Alo?
Mm, mm, mm. Ya Rabbi,
Unafanya nini? Na mbona uko katika hali hiyo?
Nilikuwa naongea na mama. Kiukweli nimechanganyikiwa. Yuko hospitali anaumwa. Amekosa hela matibabu. Na pia ulinzi umekatalia pia asiondoke bila kulipia deni.
Nei, usiwe na wasiwasi kiasi hiko. Na vipi kuhusu mama? Wanamdai shilingi ngapi?
Wamesema kama 400,000. Na nimejaribu kuongea naye mama, nimemwambia ajaribu kuuza hata chochote, mali, kiwanja au nini, lakini amegoma kabisa. Amegoma kabisa kuuza mali. Sasa sijui itafanyaje.
siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya, nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo ng'ambo.
Usijali. Hiyo changamoto tutaitatua. Ngoja niende kwa Tonwa na imani atanisaidia. Alafu nitakuletea hicho kiasi cha pesa.
Sawa mpenzi wangu, Mungu akutangulie.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya, nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo labda.
Imekuwa kama bahati kukutana na Trisa. Hivi ulijua hatutakuja kuonana? Usichokijua nilikufuatilia kwa muda mrefu. Hatimaye nimekuona. Trisa, wala usijali. Najua una uwezo wa kunilipa madeni yangu. Ila kuna kazi moja nataka nikupe unifanyie. Na ukiweza sintokuwa na kinyongo na wewe, nitakusamehe kabisa.
Sawa, ila biashara haramu kwa sasa nimeziacha. Nahitaji maisha ya amani. Unaweza kuniambia nini nifanye ili niweze kuwa huru na maisha yangu?
Oh. Nikuite nani kwa sasa Trisa? Mama mchungaji, chula mtega waumini kwenye nyumba za ibada, au nikuite Trisa?
Hayo yote hayakuhusu. Niambie ni kazi gani unataka kunipa. Na ibaki kuwa ahadi, utaniacha na maisha yangu.
Oh, vizuri. Kazi yenyewe ipo kwa mdogo wako.
Mm, mm, mm. Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba.
Barton, nipo tayari kufanya chochote, lakini sio kwa mdogo wangu.
Na nishamaliza. Kaa ukumbuke, kosa dogo unaloenda kulifanya na litakuja kugharimu maisha yenu.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni.
Imekuwa kama bahati kukutana na wewe Seni. Yaani kuku kaviacha vifaranga vyake na kujisahau kwamba kuna mwewe. Umekuwa mzuri. Yaani mafuta unayotumia imekukubali. Na hapa baada ya kukuona nimejikuta nimekupenda zaidi Seni. Na niliapa kuwa wewe ni wangu na hakuna atakaye kuchukua kwangu.
Baton, unachokiongea hata sikielewi hata kidogo. Au ndo tayari ushakunywa kileo chako? Eh?
Unaweza sema chochote Seni, na sitokee mtu yote akakufanya chochote. Nakupenda na wala haupo katika wanawake wa kuwafanya chombo cha starehe.
Unaongea nini? Eh? Usinichanganye. Unachanganya kichwa changu.
Aliyesema chagua kwa macho naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa, siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili na wazo.
Babe, sasa na mambo gani haya? Umekuja bila taarifa. Why hujaniambia? Je, usingenikuta nyumbani?
Baby, nilihitaji kufanya surprise. Ndio maana sikukwambia kwenye simu wala kokote kule mpenzi wangu.
Aya, niambie, huko ulikotoka umeniletea zawadi?
Tena baby, wala hata usijali. Nimetoka huko nimekuta zawadi hizi hapa na hapa. Kwa kuwa sasa hivi tuko hapa, naanza na hili hapa. Mpenzi wangu. Hii hapa. Kafanye shopping yoyote unataka kwa siku ya leo. Ukimaliza nirudishie kadi yangu nyumbani, maana nitakuwa nimechoka.
Alafu babe, bora hata umefika. Yaani kuna mjinga huko. Anaichanganya sana akili yangu. Anaongea vitu visivyoeleweka.
Nani huyu? Anataka pesa langu asubuhi ya leo.
Wala usijali. Kwa kuwa umerudi mbabangu, mambo yote yatakaa sawa.
Basi sawa mpenzi wangu. Kwa kuwa umeshaniahidi, hakuna kitakachoharibika. Nakupenda na nakuamini. Usijali kwa hilo.
Babe.
Aliyesema chagua kwa macho naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa, siyapati mapenzi kila mie napopenda.
Nilikuwa nimekumisi sana mamangu.
Nikusikia.
Lakini pia nimefurahi kukuona.
Kweli.
Kweli mpenzi wangu. Unajua sikutegemea kama tutaonana siku ya leo. Unajua nini mpenzi wangu? Unajua nakupenda sana mimi. Na malengo makubwa sana na wewe. Kwa hiyo nafikiri kwanza kabisa mimi nilikuwa natamani siku moja twende Zanzibar. Twende tukafurahie mapenzi yetu.
Kweli mpenzi wangu.
Kweli mpenzi. Au unalionaje hilo?
Sawa, mimi sina shida.
Kweli. Basi nitafurahi sana mamangu.
Pia.
Unajua mimi nakupenda sana.
Pia.
Mke wangu.
Aliyesema chagua kwa macho naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo